Mmefika fainali kwa kuwa mshindi wa pili, na kwa kweli kama walivyosema ni mambo ya kikanuni, vinginevyo tungekuwa tunaongea mengine hapa. Kwa kweli mmetutoa kimasomaso na mnastahili pongezi sana, hongereni sana. Natambua kwa mafanikio haya hayakuja kwa kubahatisha, bali matokeo ya jitihada za wachezaji, walimu, kocha Nabil na timu yake, benchi ya ufundi, lakini pia wadhamini wa timu, wizara na Watanzania kwa ujumla, pamoja na kamati tendaji ambao ndio nini wanasema think tank ya yote yaliyofanyika mpaka kufikia hapa tulipofika. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho. Pongeze mashabiki na wapenzi wa timu ya wananchi Yanga, bila ya kuwasahau Mzee Mpili na Jimmy Kindoki kwa hamasa ambayo mlikuwa mnatoa kwa vijana wa Yanga. Tunawashukuru sana. Shukrani kubwa pia ziende kwa ndugu yangu Wallace Karia kwa kazi kubwa aliyofanya na kufanya timu zetu hizi ziweze kwenda jinsi zilivyofika.
Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo aliocheza fainali hii, Clement Mzize. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe tena Clement Mzize na kuomba usimame. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaye pia Toto Tundu, Bernard Morrison, please. Bernard Morrison, please stand up. Please stand up, Bernard. Na Mheshimiwa Rais, hao kwa uchache ndio wachezaji wetu ambao tulikuwa nao ambao wameweza kuipigania klabu ya Young Africans na kufika hapo.
Tangu mmefika fainali kwa kuwa mshindi wa pili, na kwa kweli kama walivyosema ni mambo ya kikanuni, vinginevyo tungekuwa tunaongea mengine hapa. Kwa kweli mmetutoa kimasomaso na mnastahili pongezi sana, hongereni sana. Natambua kwa mafanikio haya Hayakuja kwa kubahatisha, bali matokeo ya jitihada za wachezaji, walimu, kocha Nabil na timu yake, benchi ya ufundi, lakini pia wadhamini wa timu, wizara na Watanzania kwa ujumla, pamoja na kamati tendaji ambao ndio nini wanasema think tank ya yote yaliyofanyika mpaka kufikia hapa tulipofika. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho. Pongeze mashabiki na wapenzi wa timu ya wananchi Yanga, bila ya kuwasahau Mzee Mpili na Jimmy Kindoki kwa hamasa ambayo mlikuwa mnatoa kwa vijana wa Yanga. Tunawashukuru sana. Shukrani kubwa pia ziende kwa ndugu yangu Wallace Karia kwa kazi kubwa aliyofanya na kufanya timu zetu hizi ziweze kwenda jinsi zilivyofika.
Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo aliocheza fainali hii, Clement Mzize. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe tena Clement Mzize na kuomba usimame. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaye pia Toto Tundu, Bernard Morrison, please. Bernard Morrison, please stand up. Please stand up, Bernard. Na Mheshimiwa Rais, hao kwa uchache ndio wachezaji wetu ambao tulikuwa nao ambao wameweza kuipigania klabu ya Young Africans na kufika hapo.